Jambo Wakongomani, Wakongomani wote tunawasalimia. Ni mie wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe ambaye ninawasalimia katika siku ya leo. Nashukuru sana kusikia kauli ya mzee Amuli Yakutumba ambaye kabisa ametupatia kauli nzuri sana ambayo imesikilika, lakini tunawaza na mimi niko nawaza na woko nawaza, shie bote tuwaze, eske tunaweza fanya nini juu kauli hii tuifanyie kazi na ikwe kazi ya mzuri ambayo tuko tunafanya kabisa na biendeke vizuri. Bazalendo benye biko Uvira banapasha kwa identifier na rade na wazia vile na wazia kila mtu mwenye na bunduki inabidi anayua kama anapasha kuwa identifié kwanza. Ile kwanza ndio kitu ya kwanza, kuyua bazalendo ni bangapi, kuyua bazalendo bametoka wapi na wapi. Comme ça hapa njo tutayua aba bazalendo banaweza enda wapi na kutoka wapi. Juu tumekutana wazalendo ni wengi, lakini wale wote wengi ni kama kondoo zisizokuwa na mchungaji. Kama kweli mzee mbeba maono ya Amuli Yakutumba njo kiongozi ambaye aliyechaguliwa wa wazalendo, ilibidi kabisa ile matawi zingine zilipasha kufanya identification. Kila shefu wa mzalendo analeta raporo yake kule kwa mzee Amuli Yakutumba, na inajulikana kama ni mzalendo wa fasi fulani mwalipiga lisasi. Kama ni ule mzalendo, shefu wake bamuite, bamuulize juu ya nini mzalendo alipiga lisasi muvile. Kutosha mzalendo Uvira hayakuwa njo solution, wala kumtosha Baraka hayakuwa njo solution. Solution ya kwanza ni kukuwa kwanza na identification ya bachef bale ba général ba autoproclamé bale bote banakuwa kwanza identifié Sud Kivu, Nord Kivu, banakuwa identifié. Bakishakuwa identifié, kila shefu ataleta liste ya batu yake. Sasa bale benye abajulikane, benye abana mchungaji, bale bamwizi, bale njo babandi, bale njo batatokamo batu babaya pale. Sasa mzee Amuli Yakutumba unapasha yua gisi gani utabeba aba batu. Ni mzuri sana, tunashukuru sana. Ponda subscribe, commenter na like ma émission zetu, ponda ulike donc ukuwe na shie 100%. Ni mie wako Kolomboka. Ilikuwa tu ni mawazo ambayo nilikuwa nayo na nilipenda ni partager pamoja na wakongomani wote, comme ça tuyue gisi gani tunaweza kukamata hatua zingine. Asante sana, que Dieu vous bénisse. Mungu awe nanyi.